Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida haswa siku ya Ijumaa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi hutarajia dua na ndiyo itakiwavyo. Dua ni kitu muhimu sana. Angalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kwamba sio ibada aina nyingi zinaotuokoa na maangamivu, lakini ibada hii ndio alotuelezea akatwambia, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Bas dua peke yake ndio inaofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuangamize, asikuletee balaa, asikuletee mitihani. Wala yaruddu alqada'u illa dua, na qadha pia hairudi ila kwa dua. Kwa hiyo dua ni kitu muhimu sana, na wengi hutuhusia dua, haswa mahala kama hapa na mkusanyiko kama hunu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu, na kitu kikubwa Mwenyezi Mungu kama alivyotupa hii dini ya Uislamu bila kumuomba, twamuomba asitupokonye wala asitupe mitihani katika dini, atuthibitishe katika imani, atufishe katika imani, atufufue katika kundi la muuminina insha Allah taala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awatatulie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wasokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awape vijana wema, na sisi wenye vijana Mwenyezi Mungu atusilihishie vijana zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wale hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Kadhalika na yeo twaiona tuna janaeza hapa ambaye kwamba ni jamaa yake ndugu yangu Sheikh Abu Ustadh Abu maarufu. Mwenyezi Mungu na yeye pia atamrahamu, ampe malazi mema insha Allah taala, na ampe kauli thabit. Na kadhalika watu wa msikiti tuwapa pole walofiliwa, Mwenyezi Mungu atawapa subra wakati kama hunu mzito. Amin, amin, amin. Na wale ambao kwamba madarasa kama haya huchangia kwa njia moja au nyingine ili ipate kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Maudhui yangu ya leo nimetaua kuzungumzia ni watu gani ambao kwamba la yuhibbuhumullah. Ni maudhui muhimu sana, lakini masikitiko, maudhui kama haya hupati hata ukiyaposti wenye kushare. We share, we eka maudhui yazungumzia ondoa, kila mmoja wana hamu nayo, lakini maudhui kama haya ni mambo gani ambayo kwamba ukishikamana nayo Mwenyezi Mungu atakupenda? Ni mambo gani, ni sifa gani ukiwa nazo Mwenyezi Mungu hakupendi? Hatuogopi kutopendwa na Mwenyezi Mungu. Ajabu, ajabu ya mwanadamu, subhanallah. Mwanadamu haathiriki kwa kuona, haathiriki kwa kusikia. Sijui ni kitu gani mpaka kimfanye aweze kukubali imani. Si kuwa wewe waswali wafunga, hizi zaitwa alibada ashairia. Wengi huzifanya, swali, ufunga, wakiwa na pesa watatoa zaka, wakiwa na pesa watakwenda hija, shahada tumepiga alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuhakikishe nayo. Lakini alibadatu taamulia, hizi ndio mzito. Namna gani miamala iliyowekwa ya kuhakikisha hizi ibada ashairia, usifanye jambo kadhaa husababisha kupata hasira za Mwenyezi Mungu hapo sasa. Lakini kuswali kila mmoja apenda kwa sababu ataonekana huswali, lakini sasa kuyawacha yale ambayo kwamba huwa ni sababu ya swala isitakabaliwe, hapo ndio uzito. Mwanadamu kuanzia alipoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jubila au futira ala hubbi wujudihi. Hakuna mwanadamu asojipenda.
Kila mwanadamu duniani ajipenda, apenda awe na utajo mzuri. Hata ule ambaye kwamba yeye ni dhalim, ajijua amedhulumu sana, lakini hapendi kutajwa kwamba yeye ni dhalim, wala hafurahii wala hajifakhiri. Ni nadira, annawadir la ibrata lahu. Mambo akiwa si ya kawaida huwa hayaekewi kawaida. Jambo lolote ikiwa si la kawaida haliekewi kawaida. Huwezi kuweka kitu ni kawaida mpaka iwe ni la kawaida lile jambo. Kawaida kila mmoja apenda ajipenda yeye na apenda awe na utajo ambao kwamba wapendekeza. Kadhalika kila mwanadamu apenda aishi ala salamati wujudihi, kwa kuwa yeye maadamu yupo apenda awe amesalimika kwa kule kuwepo kwake, hana matatizo, hana mashakil, hana dhiki, hana hamu, hana ghamu. Kadhalika bal apenda ala hubbi kamali wujudihi, si awe ni kwamba yeye ajipenda yeye tu, kule kuweko kwake kuwe ni kwa ukamilifu. Kila mwanadamu apenda yeye awe ndiye bora kushinda mwingine, ingawa tutatofautiana katika maana ya kuuelewa mwanadamu bora. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea katika hadithi tofauti tofauti, lakini akatwambia inna khiyarakum ahsanukum akhlaqa, au kama qala au bima maanahu, kwa maana mbora si ubora wa kuwa na maskani mzuri, si ubora wa kuwa na mapando mazuri, si ubora wa kuwa na mavazi mazuri, lakini ni ubora wa kuwa na tabia nzuri. Ndio hata wenyewe wakatwambia, ukitaka kumjua mtu bora ni yule ambaye kwamba kila watu wakiinuka humuombea Mwenyezi Mungu, na ukitaka kumjua mtu mbaya ni yule ambaye kwamba kila wakilala humlani yeye. Subhanallah, kuna watu wakiinuka humuombea dua. Huyu ndiye mbora wa watu. Na kitu kinachokufanya wewe uwe bora ni kuwanufaisha watu, na hichi cha kunufaisha watu ndo kinachokufanya wewe uwe karibu zaidi na Mola wa watu. Ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Mtu ukitaka kujijua nafasi yako wewe kwa Mwenyezi Mungu una nafasi gani ya kimapenzi, tazama wewe una kiasi gani cha kunufaisha watu. Wala aksu bil aks. Ukitaka kujijua mbaya kiasi gani wewe, jiangalie wewe una ubaya gani kwa watu. Kwa kadri ya ubaya uliokuwa nao kwa watu ndio kadri ya ubaya wako ulioko kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kadri ya manfaa yako wewe kunufaisha waja wa Mwenyezi Mungu ndio kadri ya mahaba ya Mwenyezi Mungu yako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman kana inda nasi anfa fa huwa inda Allahi arfa. Na yule ambaye kwamba kwa watu wa manufaa sana, ye hamu yake ni kunufaisha watu tu, huyo ana daraja kubwa sana. Na ndio kaona hakuna mtu aweza kupata daraja ya mitume, kwa sababu mitume kazi yao ni kunufaisha watu tu, tena manufaa ya hakika. Maana leo utasikia mtu kwambia au fulani ule unufaisha kila Saturday gati juu yake, wewe kunufaisha huyo au manufaa? Manufaa amekufanyia jambo akakuweka karibu na Allah jalla jalalu, hayo ndio manufaa. Yoyote atakayekutangulizia jambo lolote likiwa halitokuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hufai kuwaita hayo manufaa. Na wengi leo sema fulani, yule bwana yanifaa sana, yakufaa, akikutajia hayo manufaa kumbe yuwamdhuru. Kuna wengine hawajui hata kutofautisha baina manufaa na madhara ni yapi. Madhara ni jambo lolote atakalokutangulizia, maadamu jambo lile kwa Mwenyezi Mungu halipendekezi, hoyo amekudhuru. Na jambo lolote ambalo kwamba atakutangulizia litakuweka karibu na Mwenyezi Mungu, hayo ndiyo manufaa. Kwa hiyo kunufaisha watu ni kitu muhimu sana. Kadhalika mwanadamu ikiwa maumbile yake ajipenda yeye, na apenda asalimike na matatizo, na apenda ala kamali wujudihi, na apenda ala hubbi istimrari wujudihi. Hakuna mwanadamu atamaniyo kuondoka, Hakuna mwanadamu atamaniwa kuondoka. Pengine mwanadamu ukimsikia atamani kuondoka, hakikatan ni kuwa amemtamani Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kumtamani Mola wako ila ukiwa umemjua Mola wako na umeyajua yaliyoko kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati amehudhuriwa na mauti, kichwa chake chiko kwenye ziweo za Nana Aisha, alikuwa akiinua chanda akisema bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la. Khiarishwa, wataka tukuongezee tena muda uishi au uje kwako, uje kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, sema bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la. Bas khalas, nataka kuja zangu kwako ya Rabb, nataka kuja zangu, kwa sababu wajua walioahidiwa kwa Mola wao ni mambo gani Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio hali ule mja akishakuelewa ana mambo gani ameahidiwa kwa Mola wake, sio kuahidiwa, yani kuahidiwa kwenyewe kwamba ameyafanya na ajua afanyao ahadi yake ni nini. Walan yukhlifa Allahu wa'da, na Mwenyezi Mungu hawezi. Subhanallah, mwanadamu humwamini mwanadamu mwendani wake akaata kuamini waadi wa Mwenyezi Mungu, akwambia yule bwana akikwambia neno lake moja kwa moja, lakini ukaona kuna mambo ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba yeye ametangaza ndani ya Qur'ani, lan yukhlifa Allahu wa'da, Mwenyezi Mungu hawezi kukhalifu waadi wake. Akikuahidi jambo ni lazima atakufanyia. La zawalu dunya kulliha, kuondoka hii dunia yote, ahwanu inda Allah min an yukhlifa Allahu wa'da, ni dogo, ni pesi sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko Mungu kukhalifu waadi wake. Yale maagizo aliyoyaagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mja wangu akiacha jambo lolote kwa ajili yangu mimi, mimi nitampa bora kushinda hilo. Kwa mfano, leo sisi tumekatazwa riba, lakini mtu akwambia hakuna budi utapata wa. Lakini ikiwa wewe imani yako ni ya nguvu, ukajua kwamba Mwenyezi Mungu amesema man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Ya salam, subhanallah, Mungu hukupa mara mbili ila. Lakini mwanadamu sema nkiacha hii nitapata wapi? Mungu amesema awadhahu Allahu, Mungu humpa badali khairan minhu, bora, badali iliyokuwa bora kushinda hiyo ulikuwa unataka kuifanya wewe. Tena badali hiyo hakupi hapa tu, fi dunya wal akhirah. Wangapi leo waachao riba kwa kujua kwamba nikiacha Mungu atanipa bora? Lakini ya musallim sallim, na ndio matatizo yaliyotuenea. Wenye biashara wote ulalamika, lakini ukiwauliza vipi nyinyi na riba, watanyamaza kimya, ndio watatuletea matatizo. Sababu riba ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia fadhanu biharbin min Allah, vita na Mungu. Subhanallah, yo vita na serikali watu huogopa. Ambia baba kuna Matiang'i, Muslim ya mu'min billah, kuna Allah. Haikutoshi hili jina? Halikutishi hili jina? Si zito kwako wewe? Ukitajiwa kiongozi wa serikali wababaika, subhanallah. Lakini wewe kisha wadai ni muslim, wadai ni mumin, Allah, fadhanu biharbin min Allah. Vita si kutoka kwa Umoja wa Mataifa, ni kutoka maana kwa Allah jalla jalalu. Kwa hiyo yatakiwa yaqini. Kwa hiyo ile waadi ni kuwa mimi nayafanya na nina hakika maadamu nayafanya na Mwenyezi Mungu ameniahidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutekeleza miadi yake na waadi wake. Ikiwa mwanadamu ajipenda, kwa nini apate matatizo? Tutaona sababu kubwa ya matatizo ni ujinga. Na pengine tukilizungumza tamko la ujinga, mtu ona mmekwambia we mjinga, we situsi. Situsi kwamba mimi nakutukana, ni tusi kwamba kuwa nalo ni tusi. Lakini sasa huwezi kuzungumza aljahlu ila useme ni ujinga. Ujinga. Na wengi ni wajinga. Hata wakaunda ndege, wakaunda internet, wakaunda, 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 lakini watadhihiri kesho siku ya kiyama kwamba kweli wao walikuwa ni wajinga. Yoyote yoyote ambaye kwamba Hatokuwa ni mwenye kumwabudu Mola kwa namna atakiwavo. Falyakhtari ma yakhtari, na create kitu chochote na avumbue kitu chochote, lakini kesho yule atakubali yeye. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Chochote utakachokifanya ikiwa mwisho wake ni kuingia motoni, wallahi wewe ni mjinga. Na chochote utakachokifanya ikawa mwisho wake ni kuingia peponi, wewe ndio una akili. Shahidi ndani ya Qur'ani, waqalu law kunna nasma'u, siku walikuwa hawasikii, lakini hawayakubali wale wayasikiao, hawayafuati wale wayasikiao, hawayaamini wale wayasikiao. Lau kunna nasma'u au naaqilu, au tulikuwa tuna akili yenye kutufuatisha, kutuongoza katika mambo yatakiwao. Ma kunna fi ashabi sa'ir, leo hatungekuwa ni watu wa sa'ir, ni watu wa motoni. Fa'tarafu bidhambihim, wakakubali kosa lao. Kosa hawakutaka kujua, hawakutaka kuepuka ule ujinga. Kwa hiyo ikiwa tatizo kubwa la mwanadamu limsababishiao kuwa na matatizo ni ujinga, ina umuhimu tumjue Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumjua Mola wetu kuna njia nyingi sana. Na unapomjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hubidi uyajue ni mambo gani ambayo kwamba yatakusababisha wewe uwe ni kipenzi kwa huyu unayemjua, na ni mambo gani ambayo kwamba ukiyafanya yatakusababisha uwe si kipenzi, wachukiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi binadamu alijalia katika kuumbwa kwetu ni kwa hikma moja, nayo hikma yenyewe ni namna gani tumwabudu yeye. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hikma ni hiyo, tuweze kumwabudu. Sio ametuumba kwamba ni lazima tumwabudu, tuweze. Hana lazima Mungu muabudu, kwa sababu ayua usipomwabudu amekuwekea mahala pana ukataa ibada, lakini ametupa uweza. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wawe na uweza. Sote tuna uwezo wa kumwabudu, lakini faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Huwezi kumwambia mtu kula ikiwa wajua hawezi kula, shati awe ana uweza wa kula. Mwambie bwana kula hayo majiwe, shati ujue kwamba haweza kula mawe. Kama hawezi kula mawe, utakwambia wewe una wazimu, utamwambia yeye mtu ale mawe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka sisi tumwabudu, ni kwamba ametupa sisi uwezo wa kufanya nini? Kumwabudu. Na hakuna jambo ambalo kwamba katika dini ya Uislamu limewekwa lina uzito. Hii ni tawahum. Baadhi ya watu kwambia tena, kwambia bwana la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Asli hakuna taklifu. Ni lipi tulioambiwa likawa lina taklifu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la, ikiwa binadamu ametengeza kitu cha kwenda kwenye maji, huwezi kuambia kitakwendaje? Yeye ameshajua mimi na kukitengeza kwamba chaweza kwenda kwenye maji, akikwambia hichi ni cha majini. Na cha kutengeza angani, kukwambia kitarukaje? Yeye mwenye kukitengeza ajua kwamba hizi chaweza kuruka angani. Kwa hiyo na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ametuumba na akajua huyu mwanadamu naweza kumweka kitu fulani, kitu hichi akaweza kutahammal saumu, akaweza kutahammal swala, akaweza kutahammal kuata usingizi alfajiri, akaweza kutahammal kuata zina, akaweza kutahammal kuata pombe. Lakini ni nufus tu zisafishwe, zikubali, ziweze kufuata. Lakini asli hakuna taklifu katika dini. Lakini utakuta watu wengi yakija masala ya dini kwamba la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Katika dunia humuoni, utamuona mtu henda kama farasi ya kijini, hachoki na aya haimhudhurihi, ila ikisimama ibada mbele yake ndo sasa aya humhudhuria. La yukallifullahu illa nafsan illa ma ataha. Bas katika ibada tu wewe, mbona katika ulimwengu? Mbona katika ulimwengu? Hata nakumbuka safari moja kuna bwana mmoja alikuwa akizungumza akisema, kwa kuna mmoja katika mashehe zetu akisema, Maskini kila ukimuona yeye ni muhadhara hapa, ni darasa hapa, ni jalsa ya dini hapa, hapumziki. Kamwambia atafutao dunia hapumziki. Tunaona leo mitingi hapa, kesho mitingi hapa, naye utafuta dunia. Yeye atafuta akhira, ahitajia kupumzika? Asli kitu chochote ukishakuki test, ukishakukipata ladha hakikuchokeshi kitu chochote. Lakini ni kaida hii, ni wewe humshangaa mwenzako kwa sababu wewe hujaonja alonja yeye. Mimi nitamshangaa yule mwanasiasa siku mtana, leo huku kesho huku kesho huku kesho huku kesho huku, sababu mimi sijui ile ladha ya siasa, lakini yeye hayue ile ladha ya siasa. Na yeye ataweza kushangaa mashekhe kuona hawa tarawehe, tahajudi, kadhaa, uswalisha tu, hachoki huyu. Ameona ladha, kwa sababu wewe hujaona ladha. Na kikubwa zaidi, man arafa ma yatlub hana ma yabdhul, hii kaida. Wa man talaba alghali bilbadhli la yubali, mtu akitaka kitu cha ghali hajali akitoacho, na anayejua mimi natafuta nini, hana ma yabdhul, huwa hakina wakati wake, hajali wakati, afya yake haijali, kwa sababu ajua mimi natafuta kitu gani. Sasa sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uwezo wa kuabudu, lakini malengo ya ibada nini? Ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutafuta mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna ala wajhi al-itlaq, hakuna ambaye kwamba astahiki kuwaitwa amefaulu ila ule alopata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anayependwa na Mwenyezi Mungu wallahi hajakosa kitu, na asopata mahaba ya Mwenyezi Mungu wallahi hajapata kitu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Waridhwanu minallahi, waridhwanu minallahi akbar. Hakuna kitu kama kupata radhi. Angalia watu wa peponi, watu baada ya kuingia peponi wamepewa neema kwa namna ya neema walizozipata peponi. Maana we peponi usifaradhie kwamba umeona labda kwenye sinema, maanake huku kwetu mpaka uone kwenye sinema. Huku kwetu kumbuka Sheikh Mwali alikuwa akielezea fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Huelezea pepo, akaelezea we pepo sijui hivi. Kuna kijana mmoja alimuuliza, ustadh, naam, wewe ushakwenda Dubai? Wewe ya Dubai huiui? La, hayo masala ni kuelezana tu, lakini hakikatul amri huwezi kusawirisha. Sasa wewe fikiria neema na starehe na raha ambayo kwamba huwezi kuisawirisha, baada ya kuipata Mwenyezi Mungu atawauliza waja wake, hal radhitum, mumeridhia haya nilowapa? Bila shaka tutamwambia Rabbi wa malana la nardha, kwa nini tusiridhie hali kama hii, starehe kama hii, neema kama hizi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie, si wapi jambo ambalo kwamba ni kubwa zaidi ya hiyo neema zote mlizopata? Watu wote watashangaa, yani baada ya haya kuna kubwa zaidi ya hili? Akamwambia naam ya Rab. Tu lipi hilo ya Rab? Wallahi jamanini, hakuna wakati muhimu kama wakati wa kusikia neno kama hili. Mwenyezi Mungu asitukoseshe inshallah. Ukiishi katika yanayomridhisha Mwenyezi Mungu utalisikia hili neno. Wallahi, ishi kwa yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, ishi kwa namna mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, wallahi utalisikia tangazo hili, uhillu alaykum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Ya salam, ya salam, ma ajmala al-lahadhat. Mungu atujalie tusikie khitabi kama hii. Uhillu alaykum ridwani, na wahalalishia sasa radhi zangu. Khalas, sasa radhi zangu ni halali kwenu nyinyi, ishawashukia radhi yangu. Na anayepata radhi yako ya Rabbi huwa hali gani? Fala askhata ba'dahu abada, hakuna tena kupata hasira Mwenyezi Mungu. Ya salam. Wallahi lau ukayua umuhimu wa khitabi kama hini, hutojali kukasirikiwa na yoyote duniani.
Na lau ukajua ubaya wa hasira za Mwenyezi Mungu, hutokuwa na hamu ya kufurahikiwa na yoyote. Utakuwa hamu yako ni kufurahikiwa na yeye, na hamu yako ni kutokasirikiwa na yeye. Na anayefurahikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyaghdab man yaghdab, amkasirikia hajali. Na anayekasirikiwa na Mwenyezi Mungu, wallahi wakufurahikie watu wote. Wengi leo wafurahikiwa, lakini waliulize furaha hizo zitawasababishia kupata kusikia neno kama hili, uhilla alaykum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Leo khalas, hakuna tena kukasirikiwa. Wewe waishi katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya salam. Wa innahu la yasiru liman yassarahu Allah, ni jepesi kwa yule atakaye kumsahilishia Mwenyezi Mungu. Na alama kusahilishiwa ni kufuata zile njia za sahali, kuangalia mambo gani Mwenyezi Mungu hayataka, shikamane nayo. Mambo gani Mwenyezi Mungu hayataki, uepukane nayo. Sitaki kufurahisha watu, si baba, si mama, si mwana, si mke, si mume. Angalia mwanzo, Allahu radhin alayya au radhin anni am sakhitun alayya. Allahu radhin anni am sakhitun alayya, Mungu aniridhikia kwa hii hali. Leo ni wengi wafurahishana, lakini furaha unaomfurahishia mwenzako, kumfurahisha mimi nitamsifu fulani ili afurahi. Je, ukimsifu yeye Mungu atakuridhia, atakufurahia? Sengine ubidi umuudhi mtu kwa sababu kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio umeona Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ammi yake, wallahi ya ammi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr, law wakaniwekea jua mkononi wa kulia. Sisi Waswahili ukwambia hata ukaniangulia mwezi, si ndio maneno tuzungumzao katika mapenzi? Mwambia mwanamke ukwambia hata ukaniangulia mwezi sikutaki. Manake ni kitu ambacho hakiwezekani. Manake kama chochote tutaweza kunipa basi nipa mwezi pia bado. Haya maneno aliambia Mtume swalla sallam, aliyazungumza, ambia angalia, watakuwao kutaka kunipa mali na wanipe jua waniwekee upande wa kulia. Kuna uwezekano zaidi ya hiyo? Hakuna. Waniteremshie na mwezi ili mimi niyatema jambo hili la kutangaza dini, siwezi. Hata yudhhirahu Allahu au ahlika duna, mpaka Mwenyezi Mungu aidhihirishe hii dini au mimi nife kwa hali hii hii. Huu ndio msimamo utakiwao na sisi. Lakini leo angalia mtu luaa min ad-dunya, kitu kichache katika dunia tayari yeye warahu, hata kuangalia Mungu asema nini hapa, tuko nyuma tu. Kama sisi nukhlad, tutaishi hatutokufa. Wangapi walipigania dunia wako? Hakuna. Yoyote alomiliki dunia, wewe watafute wale walomiliki dunia, walomiliki dunia sio nchi, walomiliki dunia. Maana walomiliki dunia mwane tu, wawili si Waislamu, Butanakhsar sijui huyo na mwingine, na wawili ni Waislamu, mmoja ni kiwa Nabii Allah Suleiman na mmoja ni Harun Rashid. Hawa ndio walimiliki dunia. Wabaki yao na wengine ambao wamemiliki nchi, ima utakuta mara hupokonywa ule umiliki ule ufalume, au huwata wao wakaondoka. Na wengi tumeona hupokonywa, alikuwa utaambia ule alikuwa, ule alikuwa. Sasa kweli kitu kama hichi nikukipigania? Lakini niambie, nitaiye mmoja ambaye kwamba yeye alimiliki radhi za Mwenyezi Mungu akapokonywa? Hakuna. Yoyote alikuwa akinasibishwa na dunia, ona basi khalas, hakuna tena nisba. Lakini yoyote akinasibishwa na Mungu mpaka leo utakuwa wewe ukiulizwa, wakati Imam Shafi tajiri alikuwa nani? Wakati Imam Malik tajiri alikuwa, kulikuwa kuna matajiri? Wakati wa Imam Abu Hanifa matajiri kina nani? Waliokuwa wakitaika wana hichi wana kile kina nani? Mbona yoyote atakaye kufungamana na fani fa huwa fani, na yoyote atakaye kufungamana na albaqi fa huwa baqi. Wale walifungamana na albaqi Allah, khalas, wamebakia utayo wao mpaka leo. Kuja wewe zama kila mwanachuoni ule ambaye kwamba wewe umjua mwanachuoni, Hebu utaja upande wa pili nkina nani? Kwa nini? Kwa sababu taalluquhum, fungamano lao lilikuwa ni bilfani fafanu, na wale upande hunu taalluquhum bilbaqi fabaku, hawa walifungamana na alobakia wakabaki mpaka leo watajwa kwa uzuri, na wale walifungamana na kiliondoka nacho kikaondoka. Na subhanallah, ajabu huweza akabakia utajo wa mbaya, lakini akaja mwingine akampiku, akamwambia sasa stai ya fulani, si ndio? Lakini wema hakuna namna hiyo. Waambiwe Imam Shafi imekwisha wakati wake, sasa ni fulani. La, Imam Malik huko Imam Malik, huko Imam Abu Hanifa, huko. Basi namna hiyo wewe kisia wale wanazuoni, wale watu wa Mungu kwa ufupi. Kwa hiyo fungamana na Mungu na wewe utabakia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametangaza katika Qur'ani, kullu shay'in halikun illa wajhu, chochote ambacho kwamba kitakuwa kimefungamana na yeye laisa bihalik, hakiwezi, na chochote kisifungamana na yeye ni halik, la mahalata. Kwa hiyo namna gani tutayajua ni mambo gani yanayofanya mwanadamu asichukiwe na Mwenyezi Mungu? Insha Allahu Taala, hii ni khutba itakayokuja, nimekupa ni kidokezi ili insha Allah juma lijao usichelewe, tukuelezee ni watu aina gani Mwenyezi Mungu hawapendi. Hasa tusiingie katika fungu kama hilo. Ukiingia katika fungu kama hili, umeingia katika mahala hata hatuwezi tukuite ni danger, ni hatari, sijui nini, manake ni akhtarul akhtar, hatari mbaya ni kuingia sehemu kama hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya swala tunajua kuna janaiza